Unanitetea, nataka nikupe zawadi, unataka nchi gani kwenda? Jamaa akamwambia mimi nataka niende Marekani. Kwenye ndoto hiyo. Akamwambia panda mgongoni. Yule bwana akapanda katika mgongo wa shetani, alafu shetani akawa anamzungusha, akamzungusha kama masaa 7 angani, alafu akafika mahala akakutana na mji mmoja una mataa yanawaka. Ibilisi akamwambia, rafiki yangu, unaona pale, ile ndo Marekani ile. Akamwambia tushuke basi nikatalii. Akamwambia hatuna pasipoti wala visa, tutakamatwa. We angalia juu juu, ukishuka tuondoke. Yule bwana akatazama, Mungu si Asumani. Yule bwana akabanwa na haja kubwa, akamwambia bwana mkubwa, hali mbaya, tushuke nikajisaidie. Akamwambia tutakamatwa, wewe jisaidie huko huko juu. Akamwambia sasa mimi Muislamu, kinyesi kitawadondokea watu chini. Akamwambia acha upumbavu, Marekani yote imewezekwa bati, kinyesi hakifiki. Yule bwana kayaachia. Kuyaachia bwana katoka usingizini kwenye hema kaiachia hiyo. Ibilisi huyu ndo kanifanya hivi Ibilisi eh. Ndo kanifanya hivi Ibilisi eh. Akatoka nje akachukua mimaji kabla watu hawajafagia, akasafisha kote. Alafu akachukua kiroba akaenda nje akajaza mitofali kama 30. Akarudi ndani anawamsha wenzie. Abal Kasim, leo atwende kumpiga mawe shetani. Wewe Abdalla we, leo hamna kumpiga mawe shetani. Wakamwambia we jana si umekataa. Imekuwaje? Kama kitendo alichonifanyia mwanaharamu yule, mimi sio mawe, mimi nina matofali na ua. Unacheza na Ibilisi. Unajua Ibilisi anaweza kukutia ujinga akakuletea mafundisho hata uelewi mafundisho hayo yametoka wapi. Yaani akili Ibilisi anakutia ujinga tu na anaweza akakuchezesha. Alikoma kwa watoto wa chuo, watoto wa chuo nuksi. Watoto wanaenda chuoni, Ibilisi kajigeuza punda. Watoto wameweka majuzu chini, wapo kama 6, wanaanza kudakia yule punda, punda, punda. Ibilisi anawachelewesha. Sasa katika kupanda hao watoshelezi wametolesha watatu, watatu wamekosa nafasi. Sasa tunafanyaje? Sisi ndo hatupandi. Fanyeni mpango mpande. Akasema unajua tufanyeje? Tuchukue jiti alafu tumsokomeze nyuma kule, alafu wengine tukae kwenye mjiti. Ibilisi akamwambia wahuni ni, akawarusha wote Kibati. Hawa watoto nuksi hawa. Ndio maana Mtume asema tusilale nao kitanda kimoja hawa. Hawa yote mnayofanya usiku wanasimuliana asubuhi. Jana baba kamkaba mama kweli kweli jana. Kamkaba wapi michezo ile? Wanaambizana kabisa kwamba kamtia roba. Wallahi asubuhi wote wanaambizana. Sisi unajua wakati wa utoto wetu sisi, unajua mimi nimecheza cheza pale Mchikichini pale. Michezo yangu Karume Karume, Kariakoo, Jangwani, klabu ya Yanga kule, michezo yangu Posta, Gymkhana kule kote ndo michezo yangu ilikuwa kule. Yaani zama hizo Dar es Salaam, nyamja faidi Dar es Salaam. Mimi kuna watu wanasema watoto wa Dar es Salaam nikiwaangalia na waangalia, wewe unaijua Dar es Salaam wewe? Babako kanunua kiwanja mwaka juzi nyumba unajifanya wewe umetoa mjini. Tuulize sisi tunaojua Dar es Salaam, Dar es Salaam haikuwa hivi. Dar es Salaam mwezi wa Ramadhani vyakula vinaanza kupangwa Posta mpaka Vingunguti, kila mtu anatoa sahani ya chakula nje, kila mtu anatoa sahani. Uongo kweli? Mabwana, uongo kweli? Zamani sisi ulikuwa unapigwa na mtu yoyote, ukifanya kosa barabarani unakula fimbo, na ukienda nyumbani mama yako babako anakutia fimbo. Sasa hivi inawezekana? Mabwana, sasa hivi inawezekana? Mwanao kapigwa si ndo na kibwebwe, unajua wewe leba ikoje, unajua wewe? Si zamani tu, ndio maana tuna adabu sana sisi. Zamani unaweza ukapita hivi ukakuta mzee wa watu kakaa vibaya pale. Basi unakwenda kwa mzee Saidi kule, unamwambia mzee Saidi, kamnusuru yule mzee pale kakaa vibaya, habari zote zinaonekana. Yule mzee Saidi ndo anakuja anamnusuru mzee mwenzie. Ndio tulivyofundishwa. Sasa hivi wanaweza mzee wa watu akae vibaya, habari zinazoonekana pale, wanaweza? Utamwona ndo anakwenda anarudi, anakwenda anarudi, anakwenda anarudi. Ukifanya masiala anakusanya wenzio, anacheza kula mbakishe baba pale katikati ndo anacheza. Sasa hivi kuna watoto, kuna balaa. Hawa hatari. Zamani si unaweza kukaa na wazee, mzee mmoja labda kajamba po, basi unainuka, wazee nisameheni, amenitoka kidogo.
Basi wakati unaondoka unasikia kwani yule mtoto wa nane, ujue ndio yeye kafanya hiyo shughuli. Sasa hivi wanaweza wakae na watu wazima, mzee mzima ayaachie. Watawasubu kwanza hawavumilii. Wazee mshakula maharage mnalibwalia leo eh? Siku hizi kuna watoto, kuna balaa. Hawa balaa sasa. Yaani balaa kweli kweli, sasa hivi hamna watoto, kuna balaa, vijana hakuna sasa hivi. Sasa nenda pale, nenda pale kwa Ameli, nenda pale. Ila yule bwana anatameko nyuma. Sikilizeni kwanza, anataka kusilimu kasema. Takbir. Anataka kusilimu. Waislamu takbir. Sasa Ibilisi akaanza vituko toka kwa Allah, anavianzisha vituko kwa anamgomea Allah Ibilisi. Mungu akamwambia utaishi kwa muda maalumu katika dunia, ukifika na wewe utakufa. Adamu akaumbiwa Hawa, baada ya kuumbiwa akapelekwa katika pepo. Mungu akawaambia kuleni vitu vyote, wala takraba hadhihi shajara, lakini mti huu msikaribie matunda yake, mti huu msile matunda yake. Hapa ndo unapata lugha ya Kiarabu ilivyokuwa bora. Kiarabu hapa ndo unapata tafsiri sahihi, inakueleza wale ni watu wangapi walioambiwa wasile. Mungu anasema wala takaraba, msile. Takaraba kwa maana ya wawili. Ingekuwa mmoja ingekuwa takrab, ingekuwa wengi ingekuwa takrabu. Lakini pale imekuja takraba kwa maana ya muthanna, maana yake watu wawili. Ukichukua Kiingereza ukatafsiri aya hii kwa Kiingereza hauwezi kujua wale watu wangapi, kwa sababu utasema you are not clothed with that au with this, utatumia neno you. You kwa Kiingereza wangapi? Mabwana, you kwa Kiingereza wangapi? Mmoja you, wawili you, watatu you, wanne you, watano you, hujui wangapi pale. Kiarabu ndo lugha ambayo mmejifungia ndani. Akapita mtu nje akaitwa, basi akiitwa mtamjua huyo mwanamme au mwanamke. Mkisikia anta mtajua huyo mwanamme mmoja, mkisikia anti mtajua huyo mwanamke mmoja. Nini? Lugha ya Kiarabu ndiyo fasaha, lakini Kiingereza you you you, hujui mwanamme mwanamke, unasikia you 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 you. Sasa hivi ukisoma Kiingereza eti ndio unaonekana umesoma ukijua Kiingereza. Sasa Kiingereza nayo lugha. Kiingereza hata mbwa anaongea. Labda umekuja mimi nyumbani kwangu kipindi hiko nakaa Masaki na bonge la jumba, nimeweka geti, alafu nimefuga jibwa hilo, bonge la jibwa. Wewe unatoka zenu huku unanifatamishe. Ukifika getini unakutana na mbwa anakuuliza hu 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 hu. Kwa Kiswahili maana yake nini? Anakuuliza we nani? We nani? We nani? We unakimbia. Mbwa anaona huyu sio mtu mwema, mimi namuuliza nani anakimbia, anakuunganishia huko. Lugha Kiarabu, Kiarabu kigumu kweli kweli, asikudanganye mtu. Usiwe kama mzee mmoja alimuona Mwarabu anamchapa mtoto, anamuonea huruma, anataka kamwombe msamaha, Kiarabu ajui. Akajiuliza, Kiarabu si unaongeza aini tu. Akamfata Mwarabu akamwambia, we Mwarabu, kwa nini unaamchapa mtoto, utamuumiza huyo. Hata najua kile ndo Kiarabu. Ibilisi akaenda kuwashawishi wakala tunda lile peponi. Adam na Hawa wakaasi, Mungu akawafundisha maneno ya kutubia, akawashusha katika ardhi. Walitafutana katika dunia Adam na Hawa kwa miaka 50, wakakutana Arafa pale Maka. Adam na Hawa wakaanza kuoana, wakaingiliana. Ndio ikawa sababu ya kupatikana mimi ninayesema na wewe unainitazama na kunisikiliza. Lakini babangu mimi Na babako wewe, mamangu mimi na mamako wewe, wanapokutana katika tendo la jimai la starehe zao, baba akikohoa mkohoo mmoja anatoa mamilioni ya spam yanayokwenda katika fallopian tube, kisha Mungu anayachukua baada ya kukaa siku 7 mpaka 14 yakisubiri yai linalozalishwa katika station ya kuzalishia yai ya mwanamama inayoitwa ovary. Zinaingia mbegu mbili, tatu ama moja, kisha Mungu anazichukua anazipeleka katika mji wa mimba. Pale katika mji wa mimba unakaa 43. 40 ya kwanza unakuwa pande la damu, 40 ya pili pande la nyama, 40 ya tatu unatiwa sura, unatiwa mifupa, anatumwa malaika anakupulizia roho, unaanza kupumua katika tumbo la mama yako. Una siku 120, masaa 2881, dakika 172,800, wastani wa sekunde 10,368,000. Nani alikuwa anakulinda kwenye tumbo la mama yako? Jeuri mkubwa we. Nani alikuwa anakulinda? Mababa wangapi wanaingia na wake zao wanatumia salama kondo, mke wake asishike ujauzito? Mimi na wewe Mungu kamshika mkono baba yangu na baba yako, mama yangu na mama yako, hajatumia mpira wote. Kina mama wangapi wakishashika ujauzito wanakwenda hospitalini kuchoma sindano, wanakunywa vidonge, mimba inaharibika, inatoka. Mimi na wewe wakati mama zetu wamebeba mimba ya kuzaliwa sisi, Mungu kamshika mkono mama yangu na mama yako, akuchoma sindano wala kunywa kidonge, anataka tuje duniani. Kina mama wangapi wanajifungua watoto, mtu anachukua mtoto wake anamtumbukiza katika shimo la choo, ama anachukua mtoto wake anamtia katika mfuko, anakwenda jalalani anakitupa, kitoto kinakaa masaa mawili matatu, lisali moja, kinapoteza pumzi, kinakufa. Mimi na wewe wakati tunazaliwa, Mungu kamshika mkono mama yangu na mama yako, hajatutumbukiza chooni wala kututupa jalalani tukafa. Anataka nini? Tuje duniani kwa sababu ya kufanya ibada. Wakati ukiwa katika tumbo la mama yako ndo unaingia mkataba wa Mungu duniani utakaa miaka mingapi? Malaika anakufata anakuita kwa jina kabla jina ambalo babako na mama yako hawajakuita. Kama Abdala utaitwa Abdala, kama Fatuma utaitwa Fatuma, na Mungu atakupa uwezo utaitikia Rebeka. Atakwambia Mungu kanituma, ataka kupeleka duniani ukafanya ibada. Miaka mingapi na kutosha kufanya ibada? Unakaa unafikiria, unamwambia Mungu nipe miaka 60. Unaulizwa inakutosha? Unasema inanitosha. Dondoka saini. Unadondoka saini. Asha bin Abdala duniani ataka miaka 60, Salumu bin Abdala duniani ataka miaka 50. Kuna watu mmeandikisha 50, kuna watu mmeandikisha 45, kuna watu mmeandikisha 35, kuna watu mmeandikisha 60. Kila mtu ana muda wake wa kuishi duniani, na ukifika muda huo anakwenda kaburini. Kila mtu ana muda wake wa kuandikisha. Sema nyinyi tu siku hizi mkitajiwa habari ya kufa mnaona uzembe. Yaani mtu kafa mzembe yule, ndo maana kafa. Hata vibaka barabarani hawa, gari linapita kachomoa simu chap, alafu anakimbilia sokoni kule, watu huyo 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 huyo, wakamkamata wakampiga mpaka kafa. Vibaka wenzio wakikaa maskani wanatiana ujinga, yule mwana kufa kataka mwenye. Unapola alafu unanyosha barabara. Kwa nini raia wasikuungie? Pola kimbilia mbia ndani ndani huko watakuona nani? Yaani wanaona kifo kakisababisha. Hata wewe tukikupa habari ya msiba, mzee Saidi kafa, utauliza kwani alikuwa anaumwa? Unaambiwa sukari bwana, miezi 6 kahangaika South Africa, Marekani, Uingereza, kamaliza waganga wote lakini imemuondoa. Mtu anajileta. Ndio maana mimi mwenzio katika maisha haya soda, juisi aka, alafu kila asubuhi nafanya mazoezi. Kwa nini? Anajitoa katika tatizo lilomfanya mwenzie afe, yeye anajitoa. Abdala kafa nini? Boda boda kaingia vibaya, sema limewapitia yeye na dereva wake. Anakuambia kwenye maisha yako shako na mimi napanda boda boda. Wale sio madereva, ndio maana tunakufa baba. Upande usipande, siku ikifika unakwenda. Kila mtu ana kitabu chake cha madhambi anaandikiwa. Na ndio maana sasa hivi amiri, sasa hivi tunapoendea huko mbeleni huko misiba ishakuwa shida. Masela sasa hivi wanadharau hata misiba wanazika wenyewe, na baada ya miaka 5 wallahi masela watatumbukia kaburini kuzika. Mimi nakwambia ni kweli, miaka 5 mbele masela hao wanazika wenyewe, washakula ndumu zao nao watazika. Kuna msiba mmoja mimi nilienda, nilikuwa shehe, gari inaenda sijui bichi, yule jamaa akajitokeza kichwa chola chola chola, kuchola hajarudi kafa. Basi kwake nyumbani kwao hapa makaburi hapo kama kule, wallahi sikia tujashika jeneza. Wanasema mwana kafa kishujaa, huyu anazikwa kishujaa. Wamepiga magoti ile jeneza wanalipeleka hivi.
Wa msiba wanakuambia ukizika kofia yako unashika hivi, maana ukiziangalia sura zote namba mbovu, kwamba hapa tutoki salama hapa. Tunazika, mimi ndo nimeingia kaburini mule. Sasa mchanga kila nikieka reli mchanga unabongonyoka kama dakika 10 nashughulika. Mwana mmoja akafunua bwana sanda. Oya, kuna mtu anasumbua. Kuna mtu anasumbua tena wapi bwana? Mbona tuelewi bwana? Wallahi tumemaliza kuzika. Sasa tushasoma talakini tunataka kuondoka. Msela mmoja akasimama bwana, anamwambia mwana, kaza wako wawili hao. Mimi nikashangaa, kaza wako wawili ndo nini? Nikamuuliza mwenzangu, kwani huyu akisema kaza wako wawili ndo nini? Ah bwana, huyo shehe anamwambia mwenzie aliyezikwa awakazie wa malaika wa adhabu wako wawili tu awakazie. Unaweza kuwakazia malaika we? Eti mwana kaza wako wawili. Wewe unaweza kuwakazia? Masela wana balaa kweli kweli sasa hivi masela. Wana hatari shekh. Wakishakula vitu vyao vile waambii kitu, hawasikii la muadhini wala mnadi swala. Mimi mwaka jana swali nionyesha miezi miwili. Nimetoka kuswali Ramadhani magharibi, mwezi sijauona, kila nikitazama siuone. Nikakuta kikundi cha watu kimekaa kinatazama mwezi. Nikamgusa mmoja, bwana nitazame mwezi, kumbe teja. Nionyeshe mwezi, kumbe teja. Ile sauti yake nikajua hili teja hili. Bwana nionyeshe mwezi. Ustazi mwezi ule tena ule wa leo leo ule. Ha, bwana nikatazama si nikauona. Sasa kucheka nataka, nikaingia mfukoni nikampa bwana 2000 hapa chukua. Ah, nikapigwa na mtu mwingine. Ustazi na mwingine ule. Masela wanabalaa wakanionyesha miezi miwili. Kwa sababu nimeunga. Kumbe ukionyesha mwezi unapewa 2000. Sasa hiyo hatari. Ah, itaingia kweli hiyo hatari hiyo, nakwambia hiyo sio mchezo. Usiwe kama yule mgunya. Mgunya mmoja anatoka Lamu hapa juu Mombasa. Anaambia mwenzie kila siku mimi nikaa Lamu tu Mombasa sikujui. Twende Mombasa tukatembee kidogo. Akamwambia bwana Mombasa mbali. Akamwambia hakuna umbali wowote twende. Wakachukua punda wanaondoka sasa. Sasa wakati wanakwenda siku nzima wako njiani, wanakaribia ile Mombasa ile, wakapishwa na Land Cruiser linakwenda. Akamwambia nini hiyo? Akamwambia Land Cruiser hiyo. Mbona nkimbia sana, nitumia nini hiyo? Akamwambia petroli. Petroli ndo nkimbia vile eh. Wakaenda mbele wakabishana na tawakali. Hiyo nayo kaambia hiyo inatumia diesel. Lakini petroli hatari kuliko diesel. Kwani petroli huuzwa? Akaambia yeye inauzwa. Sasa wamefika karibia na mjini. Akamwambia bwana petroli inauzwa pale, ngoja mimi nikaswali. Yule mgunya asiende pale kwa mwenye petroli manake ni. Akaambia petroli huuza shilingi ngapi? Akamwambia 5000. Akamwambia nitilie punda yangu 5000. Kwa hiyo akili zake mbovu huyo. Sasa yule jamaa anashangaa nimtie punda petroli? Ah, hela yake chukua kabisa. Ah, akachukua dudu akamwekea matakoni yule punda. Sasa yule punda ule mwasho ule akawa anakimbia kweli kweli. Yule mgunya anacheka. Jamaa wewe unacheka nini kuncheka nini wewe? Unacheka nini kama kwani kunitia shilingi ngapi mbio zile? Akamwambia nimemtia mafuta hata 2000 hajafika. Ah, mgunya kainama, basi mimi nitilie 5000 nikimbize punda yangu. Eti na yeye wamtilie mafuta 5000 akimbize punda. Huyo akili zake mbovu sana huyo. Eh? Sasa maisha ndio yapo hivyo. Kwa hiyo sasa kuna siku ambayo si tutakufa. Wallahi mimi katika maisha yangu hakuna kitu ninachoogopa duniani kama kufa. Wallahi mimi ninaogopa kufa kushinda chochote. Na ukitaka kujua we unakufa, litazame sura lako. Ukifika nyumbani kachukue picha uliopiga mwaka 2000. Alafu ile picha iweke ukutani. Kisha chukua kioo ambacho ukijitazama unajiona. Kiweke nacho ukutani kile kioo. Jitazame sura lako la sasa na la 2000 linafanana? Waislamu linafanana? Mabwana linafanana? Leo kuna wanawake mmezaliwa 95 hata barabarani mambo hamuulizwi. Uongo kweli? Nakuulizeni uongo kweli? Sura lishakataa namba A ishakuwa tayari. Ndio tunakwenda maisha yanakuwa hivyo. Mimi naogopa kufa. Nani anasema ogopi kufa? Akipanda Amiri Rajabu shehe wetu amuombe dua afya aende peponi. Nyosha kidole. Hata pepo huitaki. Babako ana miaka 90 ukinunua sanda jioni kikao. Kwani huyu kaniona mimi natangulia miaka 90 unaenda wapi kasio kaburini?
Wakati nataka kuingia pale kwetu kwa Azizi Ali kilitokea kituko. Baba na miaka 64, mama miaka 50. Wakapata mtoto akafikisha miaka 14, Mungu akamchukua yule mtoto. Waliongea, Mungu kamuonea huyu. Bora tungekufa sisi kuliko huyu mtoto ajala chumvi. Mfe mtoto arudi, mko tayari? Nendeni nyumbani mkashaurianeni huko. Alafu muniletee jawabu. Kufika nyumbani baba akapotezea. Mama saa 7 za usiku anamkumbusha, mume wangu, unayakumbuka? Mimi nakusikiliza wewe. Na mimi nakusikiliza wewe. Kwa sababu arrijalu qawwamuna ala nisai. Ukikubali wewe mume wangu na mimi nimekubali. Wewe umebeba mimba miezi 9, wewe ndio unaujua uchungu wa mwana wewe. Walibishana mpaka swala asubuhi, mama akasema bora tufe. Wakamwambia shehe, sisi tuko tayari kufa, mtoto arudi. Akamwambia Ijumaa njooni nyumbani mtakufa. Basi wale Alhamisi wakaanza kupita kwa majirani, jamani sisi tunakufa eh? Mtoto wetu anarudi, mkae naye salama eh? Nyumba yake 1 2 3, si ndio tunaondoka jamani, baia hivyo eh? Wakafika kwa shehe Ijumaa, baba akae kwa kule, mama kaka huku, shehe akakaa kati. Akauliza, nauliza, mko tayari kufa mtoto arudi? Kikapita kimya cha dakika 2, kimya. Shehe akasema sitani, mko tayari kufa mtoto arudi? Baba akauliza, mke wangu unasemaje? Ndio vile vile. Mwanamke kama kugaili tugaili tu. Wakabishana, mama akasema bora tufe. Shehe kafeli. Kuna dua la kumfufua mtu hapa, silimalizika kwa Yesu kwa Lazaro. Shehe anataka washindwe wale. Akamwambia kufa atakufa mmoja mmoja. Mimi nikichagua mtasema napendelea. Na kuku wangu nitachinja. Ikiwa atafia kwako wewe baba miguuni, wewe ndio utaanza kufa. Na akifia kwako wewe mama, wewe ndio utaanza kufa, atafuatia mumeo. Shehe alipiga mkwala wa dua kama masaa 2 hivi. Akachukua kisu, bismillahi Allahu akbar. Kuku papa papa papa, atafuta roho yake. Akaenda miguuni kwa baba akakaa kabisa. Baba akamtazama. Unajua huyu atafia hapa huyu. Alafu shehe atasema mazali kafa mwanamume natosha. Akachukua mguu akampeleka kwa mkewe. Mkewe naye akamrudisha. Baba naye akampeleka. Mama naye akamrudisha. Baba akampeleka. Mama alipokuja kwa baba mara 5 akamtia shuti kuli. Akamwambia mke wangu tuondoke, hakuna habari ya kufa kufa hapa. Wewe unacheza na kufa, kufa sio masiara. Sisi afadhali kanisani huko. Mchungaji kaamka asubuhi, Yesu kanishukia usiku kaniambia kuna mtu mmoja anatakiwa afya akakae na Yesu kwenye uzima wa milele. Kanisa zima mimi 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 mimi. Yesu akasema, mchungaji akasema mimi nikichagua mtasema napendelea, na unyoya wangu na urusha, utakayemdondokea ndo huyo huyo. Asubutu. Akafanya basi kila unaenda kwenye dawati lake kakwepa. Huyu kaja kakwepa. Huyu kaja. Kuna mmoja akapata wazo la kupuliza akafanya, basi kanisa zima. Kuna mpumbavu mmoja ndo alikaa karibu na dirisha, alipokuja kwake akautolea nje. Watu wanaogopa kufa. Swali ni Mtume Muhammad. Sallu ala nabi. Waislamu, nataka nifanye dua kwanza, tuseme ni inshallah. Tuseme inshallah. Na dua hili nitalifanya kwa sababu ya wazee wetu waliotangulia kwenda makaburini. Tuseme ni inshallah. Mimi na wewe kuna siku tutakwenda makaburini, lakini wazee wetu washaenda makaburini. Nani na nani wazee wake wametangulia makaburini? Kidole juu. Semeni Allahumma ghufir lahu warhamahu waskanahu fil janna. Wekeni chini. Wazee wametangulia na sisi tutakwenda. Wengine tunakaa nyumba za urithi, wengine tumeachiwa biashara, lakini wazazi wetu wanatutazama makaburini sasa hivi. Wanatutazama makaburini sasa hivi kwamba sisi tunawapa zawadi gani. Bwana Mtume Muhammad, Bwana Mtume Muhammad alipita makaburini. Baada kupita akaona watu kuna vitu vinarushwa wanagombania, lakini akamkuta mtu mmoja kakaa pembeni peke yake anawacheka. Mtume akamuuliza, ya Rabbi, sijaelewa nini, kwa nini wale wanagombania? Akamwambia, mtume wangu, wale ni watu ambao duniani hawajaacha watoto wema. Wale ni watu ambao duniani hawajaacha watoto. Sasa zile dua zinazosomwa na Waislamu, ya Rabbi wasamehe maiti zetu, Zinachukuliwa zinamwagwa katika makaburi yao, wanagombania aliyepata kapata. Lakini yule aliyekaa pembeni anawacheka. Duniani kaacha mtoto mwema, mtoto ambaye anafanya kazi ya kumwombea dua baba yake kila siku na kumtolea sadaka. Na ndo maana baba yake anawacheka wale wenzia ambao duniani hawajaacha watoto wema. Tulieni kidogo, anawacheka. Kwa hiyo sisi wazazi wetu wanatutazama sasa, tunawafanyia nini? Na mimi nimemuomba jana amiri wangu kwamba wallahi wa billahi wa tallahi, nakuja katika hadhara kwa muda wa siku mbili hizi, wallahi nataka nije kufanya jambo na sadaka na Waislamu. Sadaka hiyo, kuna kundi linasafiri linakwenda Mbeya kupambana na wasiokuwa Waislamu. Kuna kundi linasafiri linakwenda zake Mbeya Mbarali, sehemu moja inaitwa Mahango katika kijiji cha Utengule, kinakwenda kufanya kazi ya Allah, na hawa Waislamu ndio watakaowasafirisha, na hawa Waislamu ndio watakaowapeleka huko kwa kutia mafuta wakapambania dini ya la ilaha